Omoza, unakula mchana wa Ramadhani? Mbona siamini ninachokiona lakini? Yaani wewe kweli umeshindwa kufunga hii siku 30 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Ina maana wewe ni kobe, si ndio? Wewe ni kobe la mchana, Omoza. Huoni aibu? Mbona unakuwa hivi kakaangu lakini? Yaani unashindwa kumshukuru Mungu, kumrudishia Mwenyezi Mungu sifa kwa huo uhai, hiyo afya aliyokujalia. Kweli? Wewe ni kung'ang'ana na masufuria mchana wote huu, na wewe ni kijana wa Kiislamu na unajua kabisa inabidi ufunge na kufunga ni wajibu. Kwani unakuwa hivyo lakini? Ay, wewe endelea kula. Mimi sina la kusema. Ila Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyetuamuru tufunge atakulipa kwa hili. Sina la kusema mdogo wangu. Si umeamua? Endelea kula.
Dada, kiukweli ni kwamba jana usiku mpaka leo asubuhi tumbo limenisumbua sana, ndio maana ukaona mpaka nikachukua maamuzi ya kwenda kuchukua chakula na kwenda kula. Na haikuwa makusudi yangu, ilinibidi tu kwa sababu nilijiona kama vile nitafikia hatua mbaya, nikaona nichukue chakula nile.
Sawa, nimekuelewa kakaangu.
Na mimi sikuongea kwa ubaya. Niliongea vile ili utambue kosa lako. Na mimi namshukuru Mungu kama umetambua kosa lako mpaka umekuja hapa, maana ushajua ni wapi umekosea. Kitu cha muhimu tu mdogo wangu, siku nyingine hata kama unaumwa, usichukue chakula ukaenda kula kwenye vichochoro. Na isitoshe sio tu kwenye vichochoro, pale ni nyuma ya bafu kweli. Yaani hata kwa afya yako pia hiyo sio nzuri. Siku nyingine unajua naumwa, chukua chakula njoo ule sebuleni. Kila mtu ndani aelewe kwamba fulani hajafunga, lakini kwa sababu hayuko sawa kiafya. Umenielewa? Kwa naomba hiyo tabia isije ikajirudia.
Ni sawa dada yangu. Lakini wewe mwenyewe unaonaga Ramadhani zote zilizopita huwaga natii sana na nafunga. Lakini hapa ni shetani amenipitia dada yangu, na ninakuhakikishia ila Ramadhani kuanzia kesho nitafunga na nitafunga mpaka Mungu wangu anione, na ninategemea atanisamehe.
Sawa. Asante na nashukuru kama utabadilika. Lakini hiyo ahadi sio kunipa mimi. Hiyo ahadi jiwekee kati yako wewe na Mungu wako. Maanake yeye ndo anayejua, yeye ndo unayemtumikia. Hata kama hivi ukiharibu usipofunga, unakuwa umemkosea ni yeye, sio mimi mwanadamu mwenzio. Mimi naongea tu kwa namna ya kujengana ili tuelekezane wapi unakosea, wapi uko sawa.
Sawa dada yangu. Nakupenda sana dada yangu.
Nakupenda pia mdogo wangu.
Omoza.
Naam. Karibu.
Sister, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Omoza. Tenzao muda unaenda.
Oh, basi sawa, kwa mimi nichukue mzula hapa afu tuondoke basi. Tuondoke basi.
Hautochelewa kurudi?
Ah, sitochelewa sana dada yangu, maana saa 1 tu hivi nitakuwa tayari nimeshafika, sitochelewa sana.
Sawa, jitahidi uwahi kurudi maanake mimi muda sio mrefu naanza kupika futari hivi.
Haya dada yangu, kwa nikuletee zawadi gani? Au kinywaji nini?
Ah, situmii kinywaji leo.
Kwa nini?
Mdogo wangu tulia.
Basi baadaye basi.
Haya, poa, mizunguko mema.
Haya.
Wewe mwana vipi? Unajua wewe unanishangaza kiasi. Sababu mimi nilikotoka nimesikia adhana inalia. Lakini nastaajabiwa tena na kukuta wewe umekaa hapa. Kwamba wewe leo hauna ratiba ya kwenda msikitini.
Ndio mwanangu, wewe umechelewa sana kunijua. Mimi mambo ya kuswali sifuatilii sana. Mwanangu mimi ni msela mwanangu, wewe unanionaje? Sio kwamba mimi ndo vile yani kuswali, sema ni masuala ya wazee hao, si unaelewa tena. Washa force tufanye, inabidi tufanye, tutafanyaje? Lakini mimi sifagilii sana kivile.
Unajua kila mtu anavyowatazama wazazi wako wapo katika misingi ya kidini sana. Na wewe pia umelelewa katika misingi hiyo. Sasa unanishangaza kwa umri uliofikia hautaki kwenda msikitini, hautaki kufuata misingi iliyowekwa. Wakati huo mimi unaniona mimi na uni wangu wote huu. Lakini ikifika kipindi cha Kwaresma huwa naacha mambo yangu yote na huwa nafunga, nafuata sheria. Kwa nini wewe huwa haufuati?
Nakuelewa, sio kwamba nashindwa, naweza. Na kuna wakati nafungaga, lakini nikiwa siko vizuri, najisikia vibaya vibaya. Kama imefika siku nafunga, lakini kama hivi sasa nimetulia huku, niko coolness, niko busy na yangu, sina stress, nifanye nini?
Sema sio kesi. Mimi nilikuwa napita tu. Ndio nikaa nimekuona, ikabidi tu nikuulize. Ngoja mimi nipite. Sema nini? Mungu huwa anakuangalia wewe peke yako. Mungu hawezi akamwangalia mamako kwa ajili yako. Kwa Mungu anakuangalia, anakutazama ni wewe. Wewe usipofuata misingi iliyowekwa, hiyo itakuwa ni juu yako. Ngoja mimi nipite mwanangu.
Haya, poa, nakubali lakini. Poa poa.
Kwa mwanangu tuvute chap chap, si unaelewa nyumbani kule nishaaga tayari kwamba nawahi kurudi. Kwa hiyo hapa tupige chap chap hapa. Tusije tukazalisha mambo mengine hapa.
Omoza, yaani wewe ukiachana na kula mchana kweli hadi kuvuta sigara mchana wa Ramadhani kweli, mdogo wangu? Yaani kwamba yote tulioongea pale yalikuwa ni maneno matupu, si ndio? Ujali, uwazi kwamba hii ni Ramadhani na inatakiwa iheshimiwe. Mdogo wangu, hivi umepotelea wapi? Umepotelea wapi Omoza? Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Kwamba yani zile ahadi zote ulizokuwa unaniambia mimi kama dadako ulikuwa unanidanganya, si ndio? Ulikuwa unanipima. Lakini nilikwambia kuwa makini mdogo wangu, unakoelekea siko. Yaani kama umeshindwa kumheshimu Mungu. Yaani unajua kabisa hii ni Ramadhani na wewe ni kijana wa Kiislamu, unahitajika ufunge. Badala ya kufunga unaweza kufanya mambo ya ajabu kama haya. Unavuta mihadarati, unakula mchana. Yaani hamna kitu ambacho unafanya ni cha faida, unapoteza muda mdogo wangu. Kama unaona huwezi kufunga, basi iache tu imani yako. Ujulikane kwamba ni mpagani, wewe sio Muislamu, kwa sababu mambo unayoyafanya hayaendani kabisa na dini ya Kiislamu. Unaiaibisha imani yako. Yaani nashindwa hata nikwambieje. Lakini endelea kufanya unayoyafanya. Alafu na wewe mdogo wangu, umekuja pale asalamu alaykum nyingi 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 nyingi. Nikajua basi ni mtoto wa shehe, mtoto wa ustazi, unajitambua. Kumbe yote yale yalikuwa ni maneno tu, mnanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, si ndio? Haya, mmenificha mimi, lakini Mungu hamjamficha.
Wewe mwanangu sikiza. Mimi najiona kama vile nina mkosi yani. Mchana dada yangu kanifuma na kula chakula. Na sasa hivi tena ananifuma tena nipo navuta sigara. Yaani hapa ni kama mkosi. Inaonekana kabisa Mungu hajapenda nifanye hivi. Kama dadangu atakuwa amechukia, hata Mungu hajapenda. Wewe mwanangu mimi nahisi kabisa ni kazi niachane nayo. Yaani saizi kama unaniita tu kwamba nije kuvuta, usije. Hadi usije kuniita mwanangu. Saizi nahisi nifunge tu nimrudie Mola wangu. Sijui unanielewa mwanangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Unaelekea wapi?
Naelekea hapo mbele sokoni.
Nafurahi sana nikikuona, nafurahi sana nikiwa na wewe.
Juju, tuna utani mimi na wewe sasa hivi, si ndio? Hivi umefunga kweli wewe? Alafu kitu kingine, si unajua kabisa huu ni mwezi wa Ramadhani, mimi haya mambo ya kuniletea maua wapi? Alafu unanikosea. Unanikosea, unahitaji kuniharibia funga yangu. Yaani kama hujafunga ni wewe. Naomba tusiharibiane huu mwezi. Kwa sababu huu mwezi mimi kwangu ni mwezi wa thamani sana. Alafu kitu kingine ambacho nilikuwa natamani kukwambia, huu mwezi mimi na wewe hatutakuwa na uwezo wa kukutana, wala mimi sitakuwa na uwezo wa kuja pale kwako kukusalimia.
Ina maana wewe ukiwa na mimi unamkosea Mungu. Ina maana wewe huwezi ukawa na mimi. Na ndio maana kila siku najitahidi sana kuonesha upendo wangu mimi niwe na wewe muda wote. Unanikwepa kwepa kwa sababu ndio hiyo.
Kwa sababu Juju, mimi na wewe hatuna uhalali wowote. Yaani mimi kuja kwako kwanza najivunjia heshima. Niko nje na maadili ya Kiafrika. Pia hata imani yangu hainiruhusu. So mimi ni binti ambaye nimefunzwa na nimelelewa kwenye imani ya Kiislamu. Kwa hiyo najua kipi ambacho binti wa Kiislamu inatakiwa afanye.
Natamani sana iwe hivyo. Na natamani sana uwe karibu na mimi. Na ndio maana najitahidi kila siku niwe karibu na wewe. Nahitaji kuwa karibu na wewe sababu tulikuwa tukae chini tuongee hayo mambo mimi na wewe kwanza. Mimi siwezi nikakurupuka tu nikaja kwenu. Ndio maana nakuomba sana.
Naelewa kuwa unanipenda Juju. Na wewe unajua fika kwamba mimi nakupenda. Najua unatambua kabisa kwamba mimi pia nakupenda. Lakini kama unanipenda kweli na unahitaji kuwa karibu na mimi, mbona kuna sheria na taratibu ambazo unaweza ukazifuata ambazo zitakuruhusu mimi niwe mkeo na wewe uwe mume wangu, tuishi pamoja, tuwe karibu kama vile wewe unavyotaka. Lakini nje na hapo tunamkosea Mwenyezi Mungu. Hatuwezi na haiwezekani. Nadhani umenielewa. Nimekuja kukusikiliza, lakini sitokaa sana sababu nina mambo mengine mengi ya kufanya nyumbani. Na nimekuja sababu nimeona simu zako zimekuwa ni nyingi, kwa hiyo nikataka kujua shida ni nini.
Samahani kwa hilo. Pia nashukuru kwa sababu umejali uwepo wangu. Toka siku ile tumeonana, nilivyorudi nikakaa chini nikafikiria mambo ambayo tulikuwa tunaongea, nikaona kwamba kweli nilikuwa nakosea. Nimeamua nimrudie Mungu wangu na nimekuwa ni kijana mwema kwa sababu mimi nikifanya mambo mazuri, watu ambao wananitazama wanaweza wakafanya vyema zaidi ya mimi. Ila mimi nikifanya mambo mabaya, watoto wakinitazama wanaweza wakafanya vibaya zaidi kwa sababu wanawatazama wakubwa ambao wako mbele yao. Nikajua hilo na nikajutia kosa langu. Na ndio maana nikakutafuta ili nikwambie ukweli kwamba nashukuru na nimebadilika.
Nimefurahi kusikia hivyo. Nimefurahi kama umeamua kubadilika. Na nadhani niliyefurahi sio mimi tu, hata Mola wetu atakuwa amefurahi kwa hili, kwa haya maamuzi ambayo umeamua kuyachukua. Kwa sababu wewe ni kijana mdogo, bado una muda mrefu zaidi wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kama umeamua kufanya maamuzi hayo, ni maamuzi sahihi. Na naamini hayo maamuzi hutoyajutia, kwa sababu yatakupa furaha leo na kwa maisha yako yote yaliyobaki.
Nashukuru sana kwa hilo. Pia nilikaa nikafikiria kwamba tukua tukae chini mimi na wewe tuongee vizuri. Hatuwezi tukawa tunafanya vitu ambavyo tunamkwaza Mola wetu, tunawakwaza na wazazi wetu pia. Nikaona itakuwa vizuri sana nikifanya kitu kwamba tuje nyumbani kwenu, nifahamike, na wewe pia uje nyumbani kwetu tufahamike, yani tuwe halali.
Aisee, katika kitu ambacho umeongea kitu cha maana leo, umeongea kitu cha maana kiukweli. Kwa sababu Hilo jambo litatupatia heshima. Ukisimama kwenye sheria, tukasimamia sheria, kwanza tutakuwa huru. Tutakuwa na uwezo huo wa kuwa mke na mume, tukajenga familia bora, ukawa baba bora, nikawa mama bora. Kwa mimi niko tayari muda wowote. Yaani muda wowote ukiona tu mambo yako yamekaa sawa, karibu.
Na nimefurahi mwenyewe kwa sababu umekipokea. Nikajua kwa sababu nilikuwa nimekukwaza, nikajua utakuwa na maamuzi tofauti na hayo. Ila nashukuru sana, nimefurahi. Naona ni wakati wa swala umefika. Naona ni heri niondoke zangu niende msikitini.
Sawa, mimi mwenyewe hivi nilikuwa najiandaa kuondoka, kwa hiyo sio mbaya, tunaweza tukaongozana.